Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Mbele yako tuna brother hapa ambaye tunaenda kupiga naye story nyingi nyingi. Katika harakati za utafutaji, unajua unaweza kupita maeneo tofauti tofauti, lakini huyu ni moja kati ya vijana ambao ukiwasikia utaamini kweli Tanzania ina vipaji vya kufa mtu, na huyu ana kipaji pia cha kuimba. Amejitahidi kujitafuta akafika mpaka maeneo ya Konde Music Worldwide. Nini kilimkuta? Ndio alifikisha getini, kitu gani kilichokeza? Harmonize anasemaje kuhusiana na yeye? Pia utamsikiliza hapa hapa. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia usahau turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Brother, mambo
Poa, ni aje baba?
fresh, kwema kwema, harakati zinaendaje?
Kama kawa. Mungu anasaidia mzee.
Au sio?
Fresh.
Kwa faida ya mtazamaji wangu, brother, unaitwa nani?
Naitwa Shine Flava, mnyama mmoja hapa hatari sana, mwandishi mkubwa, msanii mkubwa. Yeah.
Okay, kwa Shine Flava, umeenda moja kwa moja umejitambulisha kwamba wewe kitu ambacho kinakuweka mjini ama kitu ambacho unafanya zaidi ni music kwa ujumla.
Yeah, anafanya mziki na ni kitu ambacho yani kipo kwenye akili yangu na nafanya vile ninavyoweza ili niweze kufika hatua nayoitaka mimi.
Tunaoitaka.
Yeah.
Okay, wanasema hazikosekani changamoto katika safari yoyote ile ya kimafanikio. Tutakuja kupiga story baadaye. Kwa faida pia ya mtazamaji, Shine Flava ni nani, asili yake ni wapi na kwa nini yupo Dar es Salaam? Je, ni mzawa au ndo ile maisha yametufanya tukawa mjini?
Okay, Shine Flava ni mtu ambaye anakaa Dar es Salaam na ni yupo hapa na ndo maskani. Yeah, afu ni mwanamuziki, afanya muziki na kuna baadhi ya ngoma nimefanya zimeenda zaidi zaidi. Hata hivi mpaka sasa hivi kuna ngoma nimeiachia inaitwa Subira. Umeona? Ukiingia mtandaoni utaikuta.
Okay.
Napatikana
Ngoja kwanza tuanzie hapo hapo. Umesema unapatikana Dar es Salaam, maana wewe ni mzaliwa wa hapa Dar es Salaam?
yeah,
Okay, maeneo gani?
Tabata.
Mzaliwa Tabata.
Tabata Bima ndo napatikana.
Ah, ehe. Mtoto wa bata wa Tabata bwana. Shine Flava, safari yako ya muziki ilianzaje? Ilianza kuanzia lini? Na tumepata story kidogo nyuma hapa kwamba ulitimba mpaka Konde Music World, tutakuja kutuambia baadaye ilikuwaje. Tuanze na safari yako ya muziki wewe kama wewe Shine Flava.
Oh, mi safari ya muziki nimeanza mbali kidogo na miaka kama 6 hivi tangia nimeanza. Nimeanza nikiwa form 4. Baada ya hapo nikarudi mtaani nikaendelea kusaka maisha, ndo kama hivi napambana nini mpaka leo nafanya kazi zinaenda na zinapokelewa vizuri.
Okay.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho unadhani tunakimiss mashabiki wa muziki kwa sasa ukilinganisha na zamani? Maana kumekuwa na kelele nyingi sana kwamba wasanii wengi wanaokuja saa hizi ni tofauti na ilivyokuwa zamani. Hizi ninyi kama watu ambao mnafanya muziki na ukiangalia ndo mnachipukia kwenye hii game, mnalichukuliaje? Tukianza na wewe.
Kiukweli kwanza mashabiki huwa wanamisi muziki mzuri na natakiwa tufanye muziki mzuri ili mtu hata kama anapousikiliza basi aenjoy. Yeah.
Okay.
Ndio.
Unadhani muziki mzuri upo saa hizi?
Muziki mzuri upo. Ila kikubwa ni jinsi ya upokeaji, unaupokeaje muziki unaoachiwa na ni jinsi gani utakuwa uandishi wake kwanza. Si unajua mtu akiwa ameandika ngoma na ameitengeneza vizuri, imepikika, lazima utaipokea vizuri. Na muziki mzuri upo kweli.
Okay.
Yeah.
Tumeambiwa hapa bwana kwamba ulitimba kambi ya vijana, kambi ya wajuba, Konde Music Worldwide. Ilikuwaje kwa mfano siku ya kwanza umeenda na wao wanasemaje?
Nilipofika pale kwanza, cha kwanza nikafungiwa geti. Nagonga mlango kwanza, geti likafungwa. Ikabidi kwanza nikae kama dakika 10 pale, unajua. Yeah.
Kwa ina maana nia yako ya kwenda pale ilikuwa ni kuonana na nani?
Ni yangu yani kwanza nilitaka nionane na Konde na Makonde mwenyewe yule mtu mbadi, unajua.
Kwa kukufanikiwa, ambaye alifunga geti ni mlinzi wa getini?
Inavyosemekana ni mlinzi, lakini hata hivyo lengo langu ni kukutana na Makonde, ila mlinzi ikabidi anizuie nikaishia mlangoni.
Okay.
Yeah.
Ya, ni kawaida kwa celebrities na watu wenye majina kama hawa kwamba lazima kuwe na appointment na stuff kama hizo. Umeenda mara ngapi pale mzee, au ndo ulivyofungiwa geti mara kwanza tu ukajikatia tamaa?
Nimeenda kama zaidi ya mara 10 hivi. Si unajua watu waga hatukati tamaa nini, si unajua. Yaani unapokuwa unapambana huwezi kuchoka eti kwa siku moja ukachoka. Mimi na nia kweli ya kwenda kwa Makonde na nimeenda zaidi ya mara 10 ila sijafanikiwa mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Kuna njia gani nyingine ambayo umeifanya labda ya kukufanya wewe ukutane na Harmonize?
Bado sijafanikiwa ila nahitaji kukutana naye hata Hata kama nitapata mawasiliano itakuwa ni poa vizuri zaidi, kwa sababu unajua unapokuwa unaenda sehemu unaenda tu unaenda maka zaidi ya mara 10. Afu unajua unapokuwa unaenda na mtu sehemu unaingia, nitakiwa kukutana naye, sio kila siku tu unaenda afu umpate, inakuwa ni noma sana.
Okay.
Yeah.
Yeah, of course ina disappoint a little bit. Lakini kwa nini ulichagua kwenda kwenye geti la Harmonize na si mageti mengine? Maana tumeona kuna wasanii wakubwa wengi ambao wanashika mikono wengine, lakini pia kuna recording label kubwa vile vile nyingi tu. Kwa nini uliamua kwenda kugonga kwa Harmonize?
Makonde bwana ni brandi kubwa. Yeah, ni brandi kubwa. Na pale ukiingia pale unajua kuna mziki mtamu unatoka pale, alafu kuna unyama mwingi. Kwa hiyo lazima uende kama pale sehemu kama zile. Unajua hapa nikiingia lazima nipate kitu ile nataka, leo inataka mziki mzuri unatoka pale. Kwa hiyo kwa nini usiende kwanza kwa mfano?
I say, lakini wanasema of course pana mziki mzuri na kuna vipaji vingi. Ukimzungumzia Chidi, Ibra na yeye mwenyewe muongoza njia Konde Music World, bwana Konde Boy, wanasema pana mziki mzuri, lakini kuna maneno mtaani mwanangu kwamba mwamba ni kama anawabania wadogo zake. Wewe ulioni ile kwamba unaweza ukapata nafasi lakini pia nawe ukabaniwa vile vile?
Mimi ninavyojua siwezi kubaniwa. Yaani kazi nzuri nikifanya, hamna mtu ambaye anaweza kuibania kazi yangu ikashindwa kwenda. Kwa hiyo maana yake wanafanya kazi ndogo.
Okay.
Ukifanya kazi kubwa itaenda tu. Makonde hawezi kubana kazi nzuri na isiende. Itaenda tu. Yeah.
Kwa unaamini sana kwa Makonde?
Naamini sana. Najua kuna unyama, hata nikiachia kazi nikiwa pale wataikubali show nyuma ya pazia.
Unajua unaweza tukawa tunaongea sana mkulima bwana, kuthibitisha yeye ni mkulima ni jembe mwanangu. Na mwalimu tutamuona na bakora au na chaki. Sasa wewe umesema unaimba. Hebu ngoja mimi nikuachie mic bwana, tumwaminishe Harmonize kwamba mtu ambaye alifika getini zaidi ya mara 10 ni huyu hapa. Unaweza ukatupa akapela kidogo ya baadhi ya ngoma ambazo umewahi kuzirekodi?
Yeah, inawezekana. Naitwa Subira, Subira na subiri, embe china mnazi na kusubiria. Mina hasira, hasara ya moyo tumboni joto joto, wendo furaha yangu si unajua, na kesha usiku na mchana, hey, natafuta ule mama hunizalie na wana. Oh, na maneno wanasema sana kuhusu wewe nami, wanasema unanidanganya. Yeah. Hae, hae, mwenzako kidonda hakijapona, ndo kwanza moyo nasonona.
I say, shukran sana bwana. Yaliyomo yamo bwana. Hongera. Hii ngoma siku hizi kuna biashara ujue watu wanapeana mashavu kwamba kuna mwingine anaandika wengine wanaimba tu. Vipi kwa upande wako?
Naandika hata pia mtu msanii akitaka kwamba nimwandikie ngoma kali, ataipata ngoma kali kwangu.
Na hii uliandika mwenyewe?
Naandika mwenyewe.
Ulisha record?
Ngoma nazo nyingi kibao na zimerekodi, hata ukiingia mtandaoni utazipata ngoma zangu. Baadhi ya ngoma bado sijaziachia, zipo kwenye kabati.
Okay.
Kuna unyama mwingi sana.
Sema wasanii wengi ni kila msanii anayo hiyo kwamba na ngoma nyingi sana ndani, lakini mwisho wa siku akipewa nafasi karekodi tatu chenga.
Ni uwekezaji tu, lakini ngoma zipo nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Haya, mimi nakupa nafasi ndugu yangu, Harmonize huyu hapa. Au mara papu ukakutana na Harmonize utamwambia nini?
Cha kwanza kazi ifanyike, hamna maneno mengi. Yani unajua kila mtu anataka kazi ziende, na isitoshe yule ni mtu mkubwa. Najua support yake ni kubwa pia kwa wasanii ambao wapo pale, ila na kujiongeza pia. Unajua unapokuwa kwenye lebo kubwa kama ile, inatakiwa unafanya vitu vikubwa zaidi ili kazi zako ziweze kwenda.
Okay.
Yeah.
Unadhani unaweza kumshawishi vipi Harmonize akakusaini wewe Konde Music Worldwide, ama kitu gani cha tofauti ambacho unahisi wewe unacho unaweza ukaongeza ama ukaiongezea kampuni ya Konde Gang?
Yeah. Kitu cha tofauti jinsi ya uimbaji, uandishi pia, afu mimi na vitu vipya. Unajua watu wengine ambao wapo pale bado kuna wengine wameshaanza mziki zamani sana. Japo tutakutana najua. Na ile ni chimbo na ni sehemu ambayo ya mziki pia. Kwa hiyo najua kitu kizuri hakifichiki, na nikiingia pale najua kuna unyama mwingi utafanyika, hakuna kitakachoharibika yani kama unavyojua. Yeah.
Anyway, huenda pia kama umeshaachia ngoma na tayari zimeshafika maeneo, Mimi naamini ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV anaweza akakutana nayo huko mtandaoni ama anaweza akapita nayo. Anakupataje ndugu? Ni ofa yako kabisa yani.
Okay, ukiingia Audiomack, YouTube, Boomplay, mitandao yote, andika Shine Flavor TZ utanipata pale. Kuna unyama mwingi, kuna ngoma nyingi pale. Itoshe mpaka sasa hivi juzi juzi kati hapa nimeachia ngoma inaitwa Subira. Inazungumzia jinsi mapenzi, si unajua. Ngoma kali sana na video, afu kuna audio kama kawaida.
Okay, huyu ni Shine Flavor bana, ameshatuahidi na ameshazungumza kwamba ana nafasi kubwa na tunaweza tukampata kupitia hizo platform ambazo amezizungumza. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini. Je, anaweza? Mimi nitapita na comment zako. Hii ni Hatua TV with you everywhere.